Na msafi, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti au habari zinazoenea mitandaoni sasa hivi ni kwamba TunduLissu kusimamisha nchi kwa mara nyingine tena, wasiwasi wa tanda kesi yake kunguruma na kusikilizwa tena mapema tarehe hii, ikija kama habari mbaya kwa upinzani. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu au nikupashe taarifa hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Hali ya kisiasa nchini Tanzania imeingia katika hatua mbaya, huku kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema Tundu Antipas Lissu ikipelekwa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam tarehe hii. Kesi hiyo iliyopangwa kusikilizwa Septemba tarehe 8 mwaka 2025 inafuatia kumalizika kwa mashauri ya awali katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kesi hiyo sasa hivi imebainika ya kwamba itaweza kusikilizwa tena mnamo Septemba tarehe 8 ambapo nchi yote itaweza kusimama ikiweza kusikiliza hatima yake TunduLissu. Ilibainika hapo kwamba uzito wa madai hayo ulihitaji kongamano la juu zaidi la mahakama na ikaweza kutolewa katika mahakama ya mkazi Kisutu hadi katika mahakama kuu nchini. Maendeleo haya yameiweka serikali na upinzani chini ya uangalizi mkubwa wakati nchi inapokaribia uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka wa 2025. Kesi hii ya TunduLissu sio kesi nyingine ya kisheria, ni wakati unaokabiliwa na mvutano wa kisiasa, mtihani wa mfumo wa mahakama wa Tanzania na kitovu cha mijadala kuhusu hali ya demokrasia nchini. Mashtaka anayokabiliwa nayo TunduLissu yanaangukia chini ya uhaini, miongoni mwa mashtaka makali na hatari zaidi katika mfumo wa sheria wa taifa. Mashtaka ya uhaini mara nyingi yanamaanisha madai ya kujaribu kupindua serikali au kuhatarisha usalama wa taifa, na kihistoria yana maana nzito ya kisiasa. Kwa kiongozi wa upinzani mwenye historia ya ukosoaji mkubwa wa serikali, kesi hiyo imekuwa kimbunga kwa wafuasi na wakosoaji. Hata hivyo, kwa mujibu wa mkurugenzi wa sheria wa Chadema, maandalizi ya kesi hiyo yamekamilika na Mahakama Kuu sasa iko tayari kusikiliza hoja za awali. Mrengo wa mawasiliano wa chama hicho umesisitiza kuwa hili ni zaidi ya suala la kisheria machoni pao kuhusu kulinda haki na kuhakikisha kwamba sauti za upinzani hazinyamazishwi kirahisi kabla ya msimu wa kisiasa wenye maamuzi makubwa zaidi nchini wa uchaguzi. Muundo huu tayari umehamasisha jumuiya za kiraia, watetezi wa haki za kibinadamu na waangalizi wa kimataifa kuangalia kwa karibu jinsi kesi inavyoanza. Hata hivyo, uamuzi wa kupandisha kesi Mahakama Kuu unasisitiza uzito unaohusishwa na mashtaka hayo. Bado pia inazua maswali kuhusu muda na dhamira. Wachambuzi wanaona kuwa jaribio hili linafanyika wakati ambapo Tanzania inajiandaa kwa mzunguko mkubwa wa uchaguzi, kipindi ambacho ushiriki wa upinzani ni muhimu kwa uhalali wa mchakato wa kidemokrasia. Kwa wengi, uchunguzi wa macho unaonyesha kwamba matatizo ya kisheria ya TunduLissu yanaweza kudhoofisha uwezo wake wa kufanya kampeni au kushiriki kikamilifu, hivyo kubadilisha uwiano wa ushindani wa kisiasa. Serikali haijatoa ufafanuzi wa kina kuhusu msimamo wake, hivyo kuziacha mahakama zikiwa ndio waamuzi pekee wa kweli katika mchakato huu. TunduLissu mwenyewe amekuwa thabiti katika kudai uwazi. Hapo awali katika kesi hiyo alikataa wazo la kuhudhuria kwa karibu na kusisitiza badala yake kuwepo kimwili katika chumba cha mahakama. Inaakisi maoni yake ya muda mrefu kwamba haki haipaswi tu kutendeka bali pia ionekane ikitendeka. Hata hivyo, Mahakama Kuu tayari imetoa miongozo ya ulinzi wa mashahidi wa upande wa mashtaka na kuzuia kuonekana kwao kwenye vyombo vya habari. Ingawa hii inawasilishwa kama hatua ya usalama, wakosoaji wanahoji kuwa huenda ikapunguza uwazi katika kesi ambayo tayari inashtakiwa kisiasa. Mwitikio wa umma umekuwa mkali zaidi nchini Tanzania. Ndani ya Chadema kuna hisia kali kwamba kesi hii inaashiria mapambano mapana ya uhuru wa kisiasa. Wanaharakati wanahoji kwamba si tu kuhusu iwapo TunduLissu ana hatia au hana hatia, bali ni kuhusu iwapo Tanzania iko tayari kuhakikisha kwamba wanatendewa haki wale wanaopinga utawala huo. Mashirika ya kutetea haki za binadamu ndani na nje ya nchi yanaangazia wasiwasi huu, yakieleza kuwa ushughulikiaji wa kesi hii utaimarisha au kuharibu sifa ya kimataifa ya Tanzania. Wakati huo huo, wananchi wa kawaida wamegawanyika. Wengine wanayatilia mashaka mashtaka hayo wakiona yamechochewa kisiasa, huku wengine wakiamini kuwa mahakama inapaswa kuendelea bila kuingiliwa na kuruhusu ushahidi kuamua. Mgawanyiko huu unaakisi Mjadala mkubwa kuhusu uaminifu katika taasisi za umma kwa taifa ambalo bado linapona kutokana na mgawanyiko wa kisiasa wa miaka mingi. Matokeo ya kesi hii yatasikika zaidi ya kuta za Mahakama Kuu. Waangalizi pia wanapitia upya historia ya kibinafsi ya TunduLissu wakitathmini dau hilo. Yeye si mgeni katika vita vya kisiasa, akiwa amenusurika katika jaribio la kuuawa mwaka wa 2017 alipopigwa risasi mara nyingi nje ya nyumba yake. Ujasiri wa TunduLissu umekuwa ishara mapambano ya upinzani. Historia hiyo inaongeza uzito wa kihisia kwa kesi hii ya sasa. Kwa wafuasi wake, kesi hii ya uhaini inahisi kama jaribio jingine la kumnyamazisha kiongozi huyo ambaye tayari amelipia gharama kubwa kwa wanaharakati wake. Kwa wakosoaji wake, imeandaliwa kama mtihani wa sheria na utaratibu. Septemba tarehe 8 mwaka huu inapokaribia kesi hiyo kusikizwa tena, angahewa inashtakiwa kuwa ya kutokuwa na uhakika na wasiwasi, watu wakisubiri kujua nini litaweza kutokea. Wafuasi wa upinzani wanajiandaa kumzunguka kiongozi wao mahakamani tarehe hiyo 8 Septemba, huku wataalamu wa sheria wakisisitiza umuhimu wa utaratibu unaofaa. Mashirika ya kimataifa yana uwezekano wa kufuatilia kwa karibu siku hiyo kwa kuzingatia athari za msimamo wa kidemokrasia wa Tanzania. Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika na nchi jirani kama vile Kenya hapo awali zimeelezea wasiwasi wao kuhusu kesi za kisiasa nchini Tanzania. Nia yao katika kesi hii inaashiria jinsi masuala yaliyounganishwa kwa kina ya demokrasia na haki yamekuwa katika eneo lote. Hatimaye kesi hii ya TunduLissu mahakamani ama katika Mahakama Kuu inawakilisha zaidi ya kesi ya mtu mmoja. Inaashiria makutano ya sheria, siasa na haki za binadamu katika safari ya Tanzania ya kidemokrasia. Iwapo kesi hii itathibitisha uhuru wa mahakama au mitazamo ya kina uingiliaji wa kisiasa, bado itaweza kuonekana, lakini lisilopingika ni kwamba matokeo hayo yatachagiza si tu bahati ya TunduLissu na Chadema, bali pia uaminifu wa chaguzi zijazo. Siku ya kusikilizwa kwa kesi inapokaribia, sauti zinazoita watu wawe macho zinazidi kuongezeka. Wafuasi wa demokrasia wanasema kuwa kila Mtanzania ana mchango katika haki ya mchakato huu wa kesi hii, kwa sababu haki inayonyimwa mtu mmoja inakuwa tishio kwa wote. Kwa TunduLissu, kufikishwa kwake tena mahakamani kunaweza kuamua sio tu taaluma yake ya kisiasa, bali pia uhuru wake binafsi. Utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan CCM inaweza kuamua jinsi historia inakumbuka dhamira yake ya mageuzi na haki. Kesi kwa hivyo sio tu kuhusu mchezo wa kuigiza wa mahakama, inahusu aina ya taifa ambalo Tanzania inatazamia kuwa, taifa ambalo sheria zinatumika kwa haki, ambapo sauti za upinzani hazijaidhinishwa na sheria na ambapo uchaguzi hauna vivuli vya vitisho. Huu ndio uzito wa kweli wa kesi inayofuata ya TunduLissu. Ni kioo kinachoakisi roho ya kidemokrasia ya taifa, na dunia nzima inatazama kuona nini Tanzania itachagua kufichua. Kwa Rais Samia Suluhu Hassan na CCM na serikali kwa ujumla, kesi hiyo ni wakati usiopingika wa hesabu. Uongozi wake mara nyingi umeelezewa kuwa wa usawa, juhudi za kudumisha utulivu, pia akifungua nafasi ya kisiasa baada ya miaka mingi ya mvutano. Walakini, jinsi kesi hii inavyotokea itazungumza zaidi kuliko ahadi yoyote ya mageuzi au juhudi za upatanisho. Ikiwa kesi hiyo itachukuliwa kuwa ya haki, ya uwazi na isiyo na ghilba, inaweza kusaidia kuimarisha sura yake kama kiongozi wa mageuzi aliye tayari kuielekeza Tanzania kwenye demokrasia zaidi. Lakini ikizingatiwa kama jaribio la kudhoofisha upinzani, inaweza kuondoa imani sio tu kwa serikali yake, bali pia katika taasisi za Tanzania. Upande wa upinzani, vigingi viko juu sawa. Chadema kwa muda mrefu imekuwa ikijiweka kama mtetezi wa misingi ya demokrasia hata katika hali ya manyanyaso na vikwazo. TunduLissu kama mwenyekiti wake na kiongozi anayeonekana zaidi, anajumuisha matumaini na kukata tamaa kwa wale wanaotafuta ushindani wa kweli wa vyama vingi. Kwa hiyo uwepo wake katika chumba cha mahakama tarehe 8 Septemba utakuwa zaidi ya ishara, itakuwa kauli kwamba sauti za upinzani zinakataa kunyamazishwa bila kujali gharama yoyote ile. Nibonyeze kiboksi hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.